E bana, mbombo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, ni siku nyingine, karibu tena. Tuko na mambo mazuri, tuko na habari njema pia. Cha kufanya ni wewe kuendelea kusubscribe kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza sana kupata taarifa zetu pale ambako tunakuwa tumeziweka kwenye chaneli ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D. E bana, leo taarifa ambayo tuko nayo, Mange ametoboa siri, kumbe mama yake Zuchu Khadija Kopa, hapa tukiwa tunamzungumzia, anampa jeuri binti yake Zuchu kuendelea kumng'ang'ania Diamond huku hapendwi. E bana, mambo yamekaa vipi? Ni moja kati ya story ambazo kiukweli zinatembea kwa kasi ya 4G kunako mitandao ya kijamii. Ni swala la mwanadada Zuchu kutoka pale WCB Lebo akiwa anakipiga kweli kweli pamoja na Diamond Platnumz, bwana mkubwa akiwa ni bosi wake. Kiukweli bwana Diamond amekuwa akimpiga matukio makubwa sana Zuchu mara kadhaa, lakini Zuchu ameonekana mfupa mgumu, mfupa ambao hata fisi mwenyewe ameushindwa, ya kwamba Diamond kwa maana haoni wala hasikii kile ambacho anakuwa anafanyiwa. Mpaka mwanadada Mange alitungaga jina la kumuita King'ang'a kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ana moyo kama wa Zuchu kiukweli. So ni mambo mengi ambayo Diamond amemfanyia Zuchu, yote kwa yote ni kuendelea kumdhalilisha, lakini Zuchu ukiangalia yeye ni kama haoni. Lakini pia namna ambavyo anaendelea kumdhalilisha Zuchu kunako mitandao ya kijamii, Zuchu ameweka wazi siku moja kwamba hawezi kuishi bila Diamond Platnumz. Lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, anazidi kuzungumza mengi mwanadada Zuchu, na sasa hivi anakiri kwamba anaweza kuwa na mtu mwingine, si lazima Diamond Platnumz. So ukiachana na Diamond, hata familia yake pia haimkubali mwanadada Zuchu, kwa maana ya kwamba hawataki kuona chochote kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So hapa tunamzungumzia Mama Dangote, lakini pia kina dada zake Diamond Platnumz, kwa maana kina Esma Platnumz, wote hawamtaki Zuchu. Lakini Zuchu bado amekuwa akimganda Diamond mpaka baadhi ya mashabiki zake kusema kuwa Zuchu pamoja na mama yake huenda wanatumia nguvu za kishirikina, huenda. Lakini pia wako ambao wamesema Zuchu pamoja na mama yake wana maisha magumu kwa sasa, kwa hiyo wanaona kuwa karibu na Diamond Platnumz kila kitu kitakwenda sawa, kwa sababu watakuwa na wapa maokoto na mambo kama hayo. Ndio maana Zuchu amekuwa mfupa mgumu, amekuwa king'ang'a, aendelea kumshikilia bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aweze kumpa chochote kitu, kwa maana ya kwamba wao maisha yao ni magumu. Ni mashabiki tu ambao wamesema. Lakini kwa wambea wanasema hivi, Diamond ana mwanamke mwingine huko nchini Nigeria. Ukiachana na yule Miss Rita bwana ambaye Mange alivujisha video zake, huyo mrembo akiwa na Diamond Platnumz, lengo likiwa ni kumuumiza Zuchu. Wako wengine ambao wanasema Diamond yuko na mwanadada mwingine huko nchini Nigeria. Lakini kipindi fulani hivi Mange pia alishawahi kusema kuwa atahakikisha penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz anafanya kila ilivyo ili livunjike. Kila ambacho atakuwa anakifanya ni kwamba tu anataka penzi livunjike. Lakini bado tunaona kuendelea mambo ni magumu. Zuchu bado anashikilia swala la yeye kuendelea kumpenda Diamond. Mashabiki wamekuwa wakijiuliza Zuchu anapata wapi ujasiri wa hivi? Maana sio mchezo unajua, hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia mwanaume wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano achepuke. So hata kama ana hela kiasi gani, napokuja kwenye swala la kuchepuka, kiukweli wanawake wanakuwa wanaumiza. So alisikika mwanadada Mange akijibu mashabiki na kutoboa siri kinachomfanya Zuchu awe king'ang'a kupita kiasi. So kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo ameandika hivi: kinachompa jeuri huyo king'ang'a kuendelea kuwa na Diamond ni mama mzazi wake Bibi Khadija Omar Kopa. Yeye ndio ambaye anamwambia Zuchu kuwa asije akaondoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz, wataishi maisha magumu. Lakini pia mama yake Zuchu amekuwa akimpa sifa za kijinga mwanae, amekuwa akimpa moyo kuwa Zuchu kwa sasa ndo kila kitu Wasafi. Endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi, basi record label ya kwake Diamond Platnumz lazima itakufa. Ni kama anajidanganya tu na kuendelea kujipa moyo pale Wasafi. Tuliona walipata watu wengi, lakini pia walipita wengi na bado Wasafi iko vile vile. Lakini pia Mange amesema kuwa ukiachana na hayo, pia mama mzazi wa Zuchu na mwanae Zuchu wanatumia nguvu za kishirikina ili kuendelea kumfanya Diamond Platnumz ampende Zuchu. Uchawi upo jamani, msipuuzie. Lakini mimi naamini hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Zuchu ipo siku utaachwa tu na Diamond, na kitakacho muondoa Zuchu ni matukio ya Diamond Platnumz. Na ikumbuke tu kuwa kuna kipindi Mondi bwana alishawahi kusema kwamba ana mwanamke Mwingine. Lakini pia ambacho alizungumza Mondi ni kwamba ana mwanamke mwingine na swala ambalo analifanya ni kuendelea tu kumpiga matukio mwanadada Zuchu mpaka ataondoka mwenyewe pale kwenye maisha ya kwake. Lakini pia alisafiri kwenda nchini Ghana akabeba zake sabuni, akaelekea nchini Nigeria kwenye harusi ya Jux, akamwacha mwanadada Zuchu nchini Tanzania. Mambo ni mengi kiukweli. Mara aseme kuwa ana mwanamke huko Nigeria, basi mambo yanazidi kuwa mengi kunako mitandao ya kijamii, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari mbalimbali. Nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinafanyika. Bi Khadija Kopa bwana, kumbe ndio sababu ya Zuchu kuendelea kubaki kwenye maisha ya Diamond, kwa maana kwamba anampa binti yake moyo kwamba wewe ndio wewe bwana kwenye lebo ya Wasafi, endapo ukaondoka basi itakufa na mambo kama hayo, jambo ambalo linawezekana ni kweli ama si kweli. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na ile mama na mwana wanapeana moyo? Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea kati yao wawili hawa. Hii ni Bio Media, endelea kusubscribe mtu wangu kwa ajili ya kupata taarifa zetu pale ambako tunaziweka hapa kwenye channel ya Bio Media.